Turn it up.
Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen,
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Kutoka pande za Tanzania niko na msanii wa kike ambaye sasa hivi anakamata kinyama. Yaani ukiingia kwenye airwaves za Tanzania sasa hivi hautakosa kuupata utamu. Nazungumzia utamu wa Lulu Diva ambaye leo ndo mgeni wangu. So kwa sababu leo ni mgeni wangu, lazima upate nafasi pia kuweza kusema na mafans wako na waweze pia kuelewa zaidi. Nitakupeleka Tanzania. Wasanii gani wa kike Tanzania ambao washai kuinspire kabla hata hujaanza kuimba? Wale ambao washai kusema huyu amejitahidi.
Okay. Okay, kabla sijakuwa katika game nilikuwa na nikimwonaga Ray C, nilikuwa nikimwonaga JD wanafanya vizuri sana. So that wale walikuwa wanani-inspire sana, japokuwa nilikuwa siangaliki sana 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 wasanii wa Bongo, ila kwa Bongo nilikuwa nawaangalia sana le JD na Ray C.
Okay.
So that nilikuwa na mawazo kabisa kwamba one day nitakuwa zaidi ya pale ambapo wao wamefika.
Aha. So ulikuwa unaangalia kina nani tena?
Nje.
Ehe.
Okay, nje nilikuwa napenda sana kumwangalia Beyonce, Mariah Carey, Celine Dion.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani nilikuwa naangalia wasanii wengi wengi. Kwa hiyo ninapata sometimes naweza nikaa namwangalia Beyonce maybe kwenye look yake, vile anakuwa na star look.
Mm. Mhm. Mhm.
Maybe nikamwangalia Ciara the way akiperform, anavyo perform, the way anavyoshake, yani anavyojiachia katika stage.
Mm. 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 Mhm.
Naweza nikamwangalia labda Celine the way anavyoimba, anavyotumia power kutoa sauti yake.
Mm. Mhm.
Kwa kila msanii nilikuwa namwangalia kwa kitu ambacho anakifanya.
Anakupatia na anakufaidi vipi?
Yeah. Yes.
Kwa Tanzania Ray C alikuwa ni kitu gani ambacho ulikichukua kutoka kwake?
The way anaimba kwa swaga, ana relax, na kiuno chake anavyokizungusha, so that kipindi kile tena ndo kiuno hakina mfupa ina trend.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikawa niko yani natamani yani vile anavyofanya.
Mm.
Yeah, kwa hiyo alinifurahi katika hivyo. Na JD nilikuwa napenda tu vile anavyoimba, yani the way anaimba na nyimbo zake, content zake zilikuwa zinanivutia sana.
Mm. Mhm. Okay. Nini kitafanyika katika soko la muziki wa kizazi kipya kwa wasanii wa Tanzania? Sasa hivi wasanii wa kike wamekuwa na uchache ama wanakosa consistency.
Yeah.
Sio kila mmoja ambaye anaonekana yuko active labda kama unavyojituma ama labda kama anavyojituma Vanessa Mdee.
Yeah.
Unazungumzia tatizo ni nini?
Naweza nikasema kwamba wasanii wa kike Bongo wanapewaga nafasi, lakini tuna ile tabia kwamba ukishapewa nafasi kuna kulewa sifa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Yeah, kuna hilo la kwanza. Kuna jingine, kukatishwa tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Wasichana tuko very weak. Mtu akikwambia kwamba huwezi, basi na wewe unaamini kwamba huwezi.
Mm. Mhm.
Kumbe ndani yako wewe una motion ya kutaka kujua na kufika pale ambapo unatamani.
Mm. Mhm.
Kukatishwa tamaa kupo, vishawishi, sometimes watu yani vitu kama hivyo.
Mm.
Yani nikiongelea katika vishawishi ndo kukatishana tamaa huko.
Mhm.
Ya, kwa unakuta wasichana wanakata tamaa mapema, au saa nyingine wana relax.
Mhm.
Mtu akishaona kwamba kafanya nyimbo mbili tatu ameshafahamika, anaona okay sawa, mimi nimesha take over, hakuna kitu kama hicho.
Aha. Aha.
Hawezi kujituma tena, hawezi kufanya kazi nzuri, hawezi kuwa karibu na mashabiki zake kujua nini wanataka.
Aha. Mhm.
Kwa unajikuta anapotea bila yeye mwenyewe kufahamu.
Okay. Okay. Tukisalia hapo hapo kwenye hilo. Je, unafikiri kwamba mapenzi, mahusiano yanachangia labda kuwapoteza wengine katika airwaves?
Sometimes inachangia na sometimes
Aha. Kuna wale ambao baada ya kuhusiana kuingia katika mahusiano so unafikiri kwamba labda mahusiano yanasaidia kuwafanya baadhi ya wasanii wa kike Tanzania kupotea?
Yeah, sometimes kwa sababu unakuta mtu alivyokuwa hayuko katika mahusiano, alikuwa free kufanya chochote katika stage, alikuwa free ku dance na mwanaume, alikuwa free kuongea lolote ambalo yeye ana feel kuongea au kwenda kufanya show hata mbali.
Mm. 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 Mhm. Aha. Mhm.
Lakini anapokuwa katika mahusiano yanabadilika, unakuta hata look yake pia inabadilika, sio tena akistar atavaa kimama, unaelewa?
Mm. Mambo yanabadilika. Aha.
Watu hawajategemea kumuona hivyo, unaelewa?
Aha. Aha.
Na look ina change.
Look ina change. Aha.
Na kuna labda unaweza kuwa katika mahusiano na mtu wako akawa anapenda Mziki, so that akawa hata mind anaelewa hicho kitu.
Mhm. Aha.
Lakini kama uko katika mahusiano na mwenzio hayuko katika hiyo career ambayo wewe upo, lazima upate tabu. Ndo unakuta mtu akiolewa anashuka. Lakini siamini katika hilo kwa sababu ninamwangalia Jay-Z na Beyonce na bado anafanya mziki na kila siku akitoa ngoma ni hit.
Aha.
Kwa hiyo wanafanya vizuri, lakini kwa sisi kwetu huku ukishakuwa na mahusiano au ukishaolewa basi wewe kwisha kazi.
Wanafanya vizuri yani bado. Mambo yako yanakwisha.
Yeah.
Okay, umenipatia jibu zuri sana. Je, unafikiri kwamba wasanii wa kike wanakosea wapi ama wasanii ambao walikuwepo wapi ambao labda walifeli ama labda wangeongeza nguvu, ambapo unahisi kwamba wewe labda unaweza ukachangia kurekebisha na kufanya vitu viweze kusogea?
Yeah. Mi naweza nikasema kwamba kila siku, yani hata nile vipi katika game, najihisi bado nina njaa ya mafanikio. Yani nadhani hata wao kwamba wasinge relax, wangeona kwamba bado game kuna kitu inahitaji, wangekuwa mbali zaidi. Unaelewa? Mi naweza nikaona kwamba kuna watu walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini why kuna watu wengine wamekuja na wakatake over kwa sababu wao walichukulia poa game. Hata kama imekupa nafasi vipi, au hutakiwi kuichukulia poa kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji ile nafasi. Why you umepata? Kwa hiyo yes, ukipewa nafasi jua kuitumia.
Ukipewa nafasi usichezee.
That's it.
Okay, alright. Lulu Diva is a name, ndo msanii ambaye yupo na ana utamu, ana kazi yake fulani hivi ambayo atakuwa anaiachia.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.